Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Naam, nataka kujua jambo moja tu hapa, pasina kupoteza muda wala wakati.
Ndiyo, ndiyo,
Ni tuliona ya hiki kinachoendelea hapo Kongo, hawa waasi wa M23 ambao wamekuwa wanailetea majanga au wanaliletea majanga taifa la Kongo, taifa lenye utajiri, lakini taifa ambalo utajiri wake umefanya taifa limegeuzwa kuwa taifa limelaaniwa sasa.
ndiyo. Ndiyo. Wapigaji ni wengi.
Wapigaji ni wengi. Nyerere aliwahi kusema kuna mabeberu wa nje na wa ndani. Amesema wote tuwapige vita. Sasa tuliona katika hatua hizo Marekani alimuonya Rwanda kuacha kuwafadhili M23.
Ndiyo.
Lakini tena tumeenda tunaona Ufaransa naye anatoa onyo kwa Rwanda kuacha kuifadhili M23. Hili jambo likoje wakati yani nikiongea mimi sasa kwa niaba ya ndugu zetu wanaotufuatilia, wakati tunajua Marekani naye ni mtu anafadhiliki makundi kama haya, lakini Ufaransa naye pia ni mtu amekuwa akifadhili makundi ya namna hii. Inakuwagaje? Au ndio ile uliwahi kusema ni nani wa kumnyoshea kidole Rwanda?
Nani wa kumnyoshea kidole Paul Kagame? Kwa sababu Paul Kagame amekaa madarakani muda mrefu tangu mwaka 1994 na mpaka sasa hivi yuko madarakani.
Aha.
Lakini pia vile vile Paul Kagame hakuingia madarakani kwa njia ya kidemokrasia, aliingia madarakani kwa njia ya mapinduzi.
Mm,
Utakumbuka 1994 hapo Rwanda palikuwa pakaliki ama hapapakuliki kitu, kama peponi, kama asemavyo dada yetu Wagara, ya kwamba waliamua wao kwa wao kumalizana baada ya Wahutu kupanga mipango mikakati ya kuwafutilia mbali Watusi.
mm, mm,
Sasa sijajua waligundua nini kwa Watusi. Ndo mambo yale yale, ndugu yangu Mwakilembe, unakuja unaangalia kwamba wanauliza watu na kuhoji kwa nini Adolf Alois Hitler hakuwamaliza Wayahudi wote kipindi kile?
mm,
Kwa nini Adolf Hitler aliwaacha? Ndio maana kuna baadhi ya vimemo vinasema kwamba Adolf Hitler aliwaacha Wayahudi kwa ili nyie mnaokuja baadaye, maana huu nyie si mnamlaumu sana Adolf Hitler.
mhm,
Mnamlaumu sana Adolf Hitler kwamba alikuwa hafai, kwamba alikuwa ni mbabe, kwamba alikuwa ni katili sana, alikuwa ni jeuri sana. Mnamlaumu sana Adolf Hitler, lakini Adolf Hitler aliwaacha Wayahudi ili basi na nyie ambao mnakuja huko mbeleni mje mjishuhudie wenyewe, mje mupime wenyewe kwamba je, Adolf Hitler alifanya makosa kulina Wayahudi?
mm,
Sasa miaka karibia 80 baadaye ndo mnagundua kwamba kumbe hawa ndo Wayahudi ambao Adolf Hitler aliwachikichia chini, Adolf Hitler aliwabana vibaya mno baadaye sana. Kwa hiyo mnakuja kugundua kwamba kumbe pengine Adolf Hitler alikuwa sahihi kabisa kwa kile alichokifanya, kwa sababu ukiangalia hali inavyoendelea Mashariki ya Kati inatishia usalama. Vivyo hivyo Mwakilembe, vivyo hivyo kwa upande wa Watusi unakuja kugundua kwamba wakina Ibrahima na kipindi kile na makundi ya Wahutu, japo hatufurahii njia ambazo Wahutu walizitumia jinsi ya kudili na Watusi, lakini Wahutu waliamua kuchukua mapanga Kigoma, malori ya mapanga yaliagizwa Kigoma. Yaani malori ya mapanga yalivuka kwenda Rwanda, Wahutu walinunua mapanga malori kwa malori. Lengo ni moja tu, kwamba walikuwa wanataka kuwafuta Watusi. Ndio sasa mwisho wa siku ndio yakatokea kutokea ndani ya siku 100 watu 800,000 wakawa wameuawa na wengine majeruhi, kuacha vilema wa maisha. Na mwisho wa siku sasa Paul Kagame huyu akapewa cheo cha kwamba yeye ndo mkombozi, kwamba alifanikiwa kuzima yale mauaji, yani yeye ndo mkombozi. Ni kweli Paul Kagame ni kiongozi ambaye amefanya makubwa ndani ya Rwanda, amefanya makubwa sana, Rwanda imenyooka sana. Lakini je, tunajiuliza hayo makubwa aliyofanya amefanya kwa ajili ya Rwanda wote au amefanya kwa ajili ya Watusi peke yake? Amefanya kwa ajili ya nani hayo mazuri ambayo amefanya? Je, ni katika mazingira ya kujisafisha kwamba ili aonekane kwamba yeye ni mwema zaidi, ama ni katika mazingira ya kufunika mapungufu yake? Lakini mwisho wa siku Mwakilembe, ni kwamba sasa kinachomchafua sasa Paul Kagame ni Kongo.
Kongo Mwakilembe. Rwanda pale hamna shida. Rwanda hamna shida. Yaani yeye aongoze Rwanda anavyotaka yeye. Ajenge magorofa kama 10,000 hivi, hamna tatizo. Afanye kila kitu, hamna tatizo. Lakini kinachomchafua Paul Kagame ni pale Kongo Mwakilembe. Kwa nini Paul Kagame ameruhusu Wakongomani wauawe? Kwa nini ameamua kuchafuka? Kwa nini ameamua kuchafuka? Na kwa nini haoni kama ishu ya Kongo ndio inayemuwinda? Kwa nini anajenga? Kwa sababu Mwakilembe, kumbuka, hawezi kuwa na nguvu milele. Hauwezi, wanasema kwamba hata huo unajua kukata viuno vipi. Hata huo unajua kucheza vipi, lakini inafika tu sehemu utachoka, utaachia stage wengine pia wacheze. Umeona? Kwa hiyo lazima ujue the real enemy of your country ni adui yako mkubwa ni nini? Adui mkubwa ni umaskini, ni ujinga na maradhi kama alivyozungumza Julius Kambarage Nyerere. Nadhani tunatakiwa tudili na hivyo vitu, yaani tupambane na hivyo vitu na sio vinginevyo. Sasa Mwakilembe kwa ndugu yetu Kagame imekuwa ni tofauti. Mwisho wa siku sasa hivi Mwakilembe anadhalilika. Umeone? Mwanzoni alikuwa anakataa kwamba hahusiki. Hahusiki kabisa, hahusiki kabisa. Lakini mwisho wa siku ukweli upogo tu, japo unachelewa kufika. Shida ya uongo na ukweli, uongo huwa una tabia ya kusambaa sana. Yaani uongo Mwakilembe unasambaa sana, lakini ukweli unakujaga mdogo mdogo. Tumesikia mara ya kwanza kwamba Paul Kagame amekuwa na tuhuma za kwamba anafadhili makundi. Sio leo wala sio jana, kwa kipindi kirefu. Hatukuwahi kumsikia Marekani akizungumza, hatukuwahi kumsikia Mfaransa akizungumza, hatukuwahi kumsikia rais hata mmoja ndani ya Kongo ambaye alizungumza hadharani mbele ya vyombo vya Umoja wa Kimataifa kumnanga, akimnanga moja kwa moja kwamba Kagame anahusika na vurugu ambazo zinaendelea nchini Kongo. Lakini vile Mwakilembe, unakuwa na roho gani ambayo wewe maana uone uchungu wa ndugu zako wanaokufa Kongo? Yaani uone uchungu wa kina mama, yaani maelfu, mamilioni, wale karibia milioni 3, yaani hawaeleweki wako wapi? Uone uchungu, wewe ni rais ndio. Unaona wewe rais, wewe ni rais ambao unapenda tu nchi yako, alafu nchi ya watu wengine huwapendi. Yaani wewe unakuwa rais wa namna gani? Kwamba wewe unajifanya wewe unapenda sana wa Rwanda, sana wa Rwanda, lakini wengine
Na sasa ushahidi wa moja kwa moja kuwa Paul Kagame anahusika na kuwafadhili hawa M23, ushahidi ni upi?
Ushahidi ni upi kivipi Mwakilembe? Kwa sababu mkataba wa Lemara unasemaje? Mkataba wa Lemara ni kwamba mkataba wa Lemara ni Paul Kagame na Kaguta Museveni na aliyekuwa Laurent Kabila mwenyewe na Umoja wa Afrika kwa ujumla wa kipindi kile ndo walikubaliana. Lakini Kagame kumbe Kagame na Museveni walikuwa wameingia mkataba wa asili, mkataba wa Lemara na Laurent Kabila wa Kongo, kwamba tutakusaidia wewe kwa Mkongo kumtoa Mobutu madarakani, lakini baada hapo utukabidhi majimbo mawili, yani Kivu kule na Goma kule, utukabidhi majimbo mawili yawe sehemu ya Rwanda, kwa sababu yale majimbo wanaokaa kule wengi ni Wanyabulenge. Wanyabulenge ni watu wenye asili ya Rwanda ambao ni Watusi. Umeona, ndio wanaokaa kule na hao ndio wamekuwa wakiwapigania muda mrefu. Shida imekuja baadaye, baada ya Laurent Kabila kuingia madarakani, akasema huo swali ni sawa na upuuzi tu. Hilo swali haliwezekani, yani nikupe ardhi yangu mimi. Hilo swali haliwezekani, ndio shida ikawa imeanzia hapo. Sio uongo Mwakilembe. Ni kuna siku nilikwambia siku moja kwamba mwaka 2014, 2018 wa M23 walivyotimuliwa Kongo walikimbilia wapi? Nilikwambia Mwakilembe, 2018 M23 walivyotimuliwa Kongo na JW, jeshi letu la Tanzania, si ndio? Walikimbilia wapi? Walikimbilia Rwanda, walikimbilia Uganda. Sawa? Sasa na walisema eti walienda wote kujikabidhi kwa serikali ya Uganda. Kujikabidhi ni watu wao. Umeone? Haya, na baada ya hapo Uganda ilichukua hatua gani dhidi ya M23 ambao wamekimbilia Uganda? Ya, kwa sababu walivyokimbia walikimbilia Uganda, si ndio? Uganda ilichukua hatua gani dhidi ya M23?
Kwa hiyo unadhani kuwa hizo ndizo elementi zinazofanya mataifa makubwa kama Marekani na Ufaransa wamwambie moja kwa moja Paul Kagame kuwa acha kufadhili manyang'au wa M23?
Ndio maana yake. Lakini pia vile vile kumbuka Mwakilembe, haya, kuna wale ambao walikimbilia Rwanda. Ilitakiwa Rwanda wakabidhi kwa Umoja wa Kimataifa, alifanya hivyo?
Hakufanya hivyo.
Ilitakiwa Kagame akabidhi M23 kwa Umoja wa Kimataifa, alifanya hivyo? Haya, Nkunda Batware Mihigo alikuwa anasumbua Goma, sasa huko Kivu huko. Nkunda Batware Mihigo mwenyewe 2014 alivyoona hali imekuwa ngumu alikimbilia wapi? Alikimbilia wapi Nkunda Batware Mihigo?
Rwanda.
Alikimbilia Rwanda, alimkabidhi kwenye Umoja wa Kimataifa.
Hapana.
Amekuja kumtoa kafara Jean Bosco Ntaganda peke yake. Lakini je, M23 hiyo ilikuwa M23 inaongozwa na Warwanda. M23 inaongozwa na Watusi. Ukisikia
Unataka kuniambia hata huyu Makenga sasa ambaye ndio kiongozi sasa hivi wa M23 ni Mtusi yule bwana?
Yule anapewa kila kitu na Rwanda. Kila kitu na Rwanda. Sawa. M23 unaoisikia M23 viongozi wake tangu mwanzo ni Watusi.
Okay.
Hoja hapo Kagame anasema kwamba tena analinda watu wake. Yaani yeye tena anailaumu Kongo eti kwamba Kongo imewahifadhi wale FDLR wale FDLR, ndio kwamba wale waasi. Unakumbuka Mwakilembe, kuna wapo waasi nchini Kongo ambao wanataka wamuondoe Paul Kagame madarakani. Ni Wahutu hao. Hao ni Wahutu hao. Anasema eti Kongo yenyewe inafadhili imewahifadhi waasi ambao ni wapinzani wake. Si umeelewa? Sasa anaambiwa achana hayo mambo, wewe mwenyewe unafadhili M23 kwa sababu M23 wale wanamiliki migodi, wanamiliki biashara huko, sawa? Viongozi wote wa M23 wakubwa wakubwa, sawa? Iwe ni Nkunda Batwale Mihigo ambaye pia alikaa Kongo sana, sawa, akaiba sana, akamiliki migodi sana, Mtusi. Jean Bosco Ntaganda Kongo sana, ameiba sana madini pale, Mtusi. Wakina Makenga wa Mtusi, wakina Innocent Otu, watu walikuwa ni watu Watusi Waganda. Wote wale ni Watusi Waganda. Ndio maana anaambiwa hivi aache mara moja. Sasa anakoelekea ni kubaya Mwakilembe. Wamarekani wanaga rafiki. Huwa wanaangalia maslahi. Sasa kibaraka wao kalalamika, kibaraka wao kalalamika. Sasa kibaraka wao kilalamika, wanaangalia wapi? Yaani Kongo na Rwanda unachukua nchi gani hapo?
Kibaraka yupi?
Si Felix amelalamika. Si ndio kibaraka wao? Mfaransa sina ana makampuni pale Kongo ya kutosha. Sawa, Marekani ana makampuni Kongo ya kutosha. Wanaoiba Kongo si Mfaransa. Mfaransa, Marekani, Ubelgiji, si ndio wanaiba Kongo? Sasa kibaraka wao kalalamika. Kibaraka wao analia. Sasa wewe kibaraka analia Kongo na Rwanda, unaweza ukaenda ukabeti wapi? Si unabeti Kongo?
Ni Kongo kwa sababu pale pana utajiri pale.
Sasa ndio hivyo, ndio maana wameamka kwamba wamemsikia amesema hivi Paul Kagame awekewe vikwazo. Viongozi wa M23 wote wamewekewa vikwazo. Wote wamewekewa vikwazo. Na amesema hivi Felix Paul Kagame awekewe vikwazo na yeye. Kibaraka wao wamelalamika, maana vibaraka wanagombana. Sasa unaangalia ni kibaraka yupi ambaye ana faida zaidi kuliko kibaraka mwingine. Ndio tutakuwa uangalia hapo. Kuna mfano Mfaransa ameibuka, maana ni kwamba Mfaransa ana maslahi zaidi Kongo kuliko Rwanda. Unapona Marekani ameibuka, anamuonya Rwanda, maana Marekani ana maslahi zaidi Kongo kuliko Rwanda. Kwa wamemgeuka, so unaangalia maslahi. Wewe Rwanda kitu gani? Unaangalia maslahi. Kwa Mwakilembe Paul Kagame anataka ajifikirie. Yeye sio Mwenyezi Mungu, yeye ni binadamu kama binadamu wengine. Inaitwa Mohoto isizwe hiyo ama Omohonto. Maana isizwe ni Kiswahili Kiafrika Kusini. Omohonto. Omohonto kwamba wewe hata uwe na nguvu vipi, hata uwe unajiweza vipi, kumbuka mwisho wa siku wewe ni binadamu, kufa ni lazima. Kwa hiyo maana yake ni kwamba amani ya Mashariki ya Kati yeye ndo ameishikilia hapo Kongo hapo, yeye ndo kaishikilia. Na hii halina ubishi, yeye anakataa kila siku, haina ubishi, yeye ndo mfadhili wa M23. Nani sasa anafadhili?
Sawa bwana, mimi nimekupata.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Asante sana.
Haya.
Haya.